Karibu tena mtazamaji kwenye jukwaa la KTN tukiwa tunajadili ahadi za Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake ya Jubilee na iwapo hali hiyo ya kusema kwamba zimetimizwa imemfikia mwananchi wa kawaida au la. Kidogo nikupeleke katika vitu ambavyo nimekuandalia takwimu mbili tatu kuhusiana na hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta. Hapo jana alizungumza kwamba kuna hospitali 92 ama vituo vya afya 92 ambavyo tayari vimejengwa katika uongozi wake, vina vifaa vya kisasa. Afya ya msingi bila malipo ipo, alafu bima ya afya kwa wanachama wa NHIF milioni 3.8 ilikuwa mwaka 2013, wakapandisha hawa wanajubilii hadi milioni 5.8 wanachama mwaka 2017. Katika huduma kwa umma, Rais Kenyatta hapo jana alisema kwamba kuna huduma centers ama vituo vya huduma 45 katika kaunti 41. Alafu vile vile mtandao ule wa kutoa huduma kwa wananchi eCitizen akaugusia kwamba Wakenya milioni 3 wanapata zile huduma. Alafu vile vile ni huduma 197 tofauti tofauti kama labda kuchukua leseni ya gari, kuweza labda pale kusajili biashara na kadhalika. Wakenya 40,000 anasema Rais Uhuru Kenyatta kwamba kila siku huweza kuhudumiwa katika zile eCitizen. Alafu anasema uchumi umekuwa kwa asilimia 5.9, kukua kwa dunia ni asilimia 3. Kwa hivyo anasema tumepiku ule ukuzi wa uchumi katika dunia. Tukimalizia pale kwamba ukusanyaji ushuru ulikuwa bilioni 847 mwaka 2013, lakini katika uongozi huu wa Jubilee ukapanda ukusanyaji huu hadi trilioni 1.2 mwaka 2016 mwezi Disemba. Kunradi. Nafasi za kazi milioni 2.3 kwa mkupuo ama kwa jumla katika miaka minne. Lakini kumbuka mtazamaji, Jubilee ilikuwa imeahidi kwamba itakuwa inatengeneza nafasi za kazi milioni 1 kila mwaka. Sijui kama hilo linitimizwa, manake hapa milioni 2.5 kumaanisha miaka miwili, ile miaka miwili bado. Nimekuuliza katika mtandao wa kijamii kwenye Twitter, je, umeshuhudia kukua kwa uchumi wa nchi kama alivyotangaza Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake hapo jana? Je, unahisi kukua kwa uchumi wa nchi kama alivyotangaza Rais Uhuru Kenyatta hapo jana? Jibu lako ndio, la ama sijui katika Twitter at Lofty Matambo at KTN News. Wacha nione kama nitapata mbili tatu hapa. Asante sana Jilo Jilo anasema mimi sioni huku kukua kwa uchumi, Rais Uhuru Kenyatta atuandikie hotuba nyingine ya uwazi. Benjamin Akaba katika Twitter anasema nowadays we no longer trust the presidency, keeps lying in public. Hashtag Joho na Nok. Haya, maoni yake. Alan Ngambwa kutoka wapi hajasema, anasema uchumi umedhorora sana, ni kudorora si kudorora, ameweka H sana hapa nchini, tusidanganyane. Wacha nione kama nitapata nyingine maoni tofauti. Huyu anaitwa Conrad anasema nafikiri mimi nahitaji kuzama tena katika mafikra yangu ili nijue yaliyoko. Asante sana kwa jumbe hizo, endelea kusema nasi vile vile katika 22155 tutakuwa nasoma jumbe zako fupi wapo tutapata muda. Turudi hapa. Mheshimiwa, katika suala la usalama umezungumzia.
Yeah.
Jana tuliamkia kwamba kule Baringo watu wengine zaidi ya 10, kuna wawili nafikiri poteza maisha yao. Kuna wawili majuma matatu yaliyopita, wanasiasa ambao waliweza kupoteza maisha yao. Lakini Uhuru jana alisema kwamba kile kiwango cha askari wanaolinda mtu sasa kimefika cha ile ratio kimombo 1 is to 380.
Yeah, unajua
Nafikiri ni tumpatie pongezi hapo ama bado kuna shida?
Shida kubwa. Bado kuna shida kubwa sana.
Shida iko wapi?
Kwa sababu mambo ya kupoteza maisha kupitia kwa njia ya uhalifu sasa imekuwa kama kitu ya kawaida katika nchi yetu.
Naam.
Na kuna sehemu zingine katika nchi yetu hivi sasa ambazo ziko kama pengine nchi zingine sio ya Kenya. Lakini la muhimu ni kwamba ingawa rais anasema ameajiri askari polisi karibu 10,000 kila mwaka
kulingana na manifesto, Naam.
kulingana na manifesto yake. Lazima ajiulize hii idadi ya askari ambayo ameajiri imeleta tofauti gani katika hali ya usalama? Ukweli ni kwamba hali ya usalama haijabadilika. Na ukweli pia ni kwamba hawa maaskari ambao wanaajiriwa Hali yao ya kufanya kazi, nafasi yao ya kufanya kazi, malipo ambao wanalipwa bado iko duni sana. Kwa sababu kwa ndio hivyo, kwa sababu unaweza ona askari wako kazini na mabunduki na hawana morali ya kufanya kazi. Kwa hivyo lazima tuangalie haya mambo kwa undani. Tuendelee kuajiri askari, lakini vile vile tuangalie hali ya maisha yao.
Naam. Naam. Bwana John.
Yeah. Ningependa kusema ya kwamba serikali ya nchi ya Kenya kuna jambo moja ambalo wametilia maanani sana na ni jambo la usalama, na nafikiri ni jambo ambalo tunafaa sisi wote kuwapa heko. Kwa sababu tunaona wakati Uhuru alipochukua serikali tulikuwa na shida sana katika nchi ya Kenya katika hali ya usalama, na unaona wakati especially wakati tulipoenda nchini Somalia, tulikuwa tukilipuliwa na mabomu hapa Kenya kila pahali, kila pahali. Na kwa kweli serikali ikaangalia sana maneno ya polisi, kuandika, kuajiri polisi na kutafuta magari ya kufanya ile kazi na kutafuta vifaa pia vya kiteknolojia ya kisasa.
Lakini Bwana John, labda nikukatize, iwapo kweli umesema tuwapigie makofi, lakini nafikiri hichi kipindi ambacho tumeshuhudia Westgate, tumeshuhudia Garissa, tumeshuhudia Wajir kule katika Mandera karibu mara tatu mara nne katika ile timbo ya mawe.
Mandera.
Ni kweli, lakini maneno ya Al-Shabaab na maneno ya terrorism hayajakuwa Kenya peke yake. Ni wakati huu pia tumeona Ufaransa wakitatizika sana kwa maneno ya terrorism. Ni wakati huu pia tumeona nchi nyingi sana katika dunia zikiwa na shida kubwa katika hali ya terrorism.
Je, unahisi kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliangazia vizuri hili swala jana?
Kwa hivyo ili janga ama jambo la utovu wa usalama ni jambo ambalo mimi nafikiri serikali imeweza kuangalia kwa undani sana.
Utovu wa usalama.
Na tuseme kama serikali haingeweza kuingilia kati kwa katika kufanya yale wamefanya sasa, labda vile tulikuwa tumeendelea wakati tulipoanzisha kipindi cha serikali ya Jubilee, labda yale yangeendelea.
Naam.
Lakini sasa tunaona hiyo yalikuja yakakatika na usalama kwa kweli umerudi ama umerejelea katika nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni tofauti sana.
Naam.
Ni kweli hatukosi hapa na pale maneno ya kukosa ama utovu wa nidhamu na kukosa usalama.
Naam. Naam.
Na ujue ya kwamba wakati mwingi katika wakati wa kufanya uchaguzi ukikaribia, tumekuwa tukiona kukuwa na shida sana ya usalama katika
Maeneo mbalimbali.
mahali mbalimbali Kenya. Lakini wakati huu ninaona ya kwamba serikali itadhibiti. Lakini pia ningependa kusema hata kama tunawapatia heko serikali kwa yale ambao wamefanya, kuna jambo ambalo ni muhimu pia zaidi. Na mheshimiwa pia ameliguzia kidogo ya kwamba ndio tumeongeza serikali, tumeongeza polisi, tumeongeza vifaa vya kutumika katika hali ya kazi ya polisi.
Naam.
Ningependa pia kuwaulize ni serikali watilie maanani zaidi hali ya kutengeneza ile vile wanavyofanya kazi, environment yao, ndio wajengewe manyumba mazuri.
Watengenezewe maeneo mazuri.
Yeah.
Na pia vile tumeona serikali ikifanya katika kutengeneza vyumba mzuri vya ma-DCs, na vile pia tumeona magovernors wakifanya. Ukienda katika county na sub county, sasa unapata maofisi ni mpya ni mpya yote, lakini ile ofisi ambayo bado inabaki kuwa mbaya ni ile ya polisi.
Naam. Naam, nitakuzuia kidogo hapo.
Kwa hivyo hapo sasa tungependa
Maanake nafikiri hoja tumeipata. Umesema wajengewe nyumba mpya ama makazi mazuri.
Yeah.
Tukimalizia, manake muda hauko nasi, kuna swala la mishahara ambalo rais alizungumzia kwamba ikatwe. Hata wewe Mheshimiwa Opiyo unaliunga mkono hilo?
Mimi sina shida na hiyo hata kidogo. Mshahara inaweza katwa, lakini hiyo sio
Uko tayari? Manake mnakula 50% ya ushuru wetu. Na nyinyi MCA, MP, senators, nyinyi ni 2% tu ya Wakenya.
wacha nikueleze Lofty.
Manake mko 700,000.
Wacha nikueleze Lofty. Mimi naunga mkono hatua ya kukata mshahara. Lakini wacha nikueleze, hata tukikata mshahara mpaka zero bado utakuwa na shida. Wacha nikueleze kwa nini.
Naam.
Bajeti ya bunge kwa jumla, seneti na National Assembly, hata haipiti ya 2% ya bajeti nzima ya serikali ya Kenya.
Kwa hiyo mshahara uenda wapi?
Kwa hivyo pesa nyingi ambazo tunaendelea kupoteza, tunaipoteza kupitia njia ya ufisadi.
Ufisadi ndio shida yako.
Lazima upigane na ufisadi kwanza.
Unamuunga mkono Murkomen?
Murkomen
Amekana kabisa.
Murkomen sitaongea juu yake kwa sababu hata hiyo mambo ya NYS ukiangalia kwa hivi sasa ni ile tu mtindo ya kawaida ya kuguza samaki ndogo ndogo na yale samaki kubwa kubwa yanaendelea kutembea bila wasiwasi hata kidogo.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo mimi nitasema ya kwamba lazima Rais Uhuru Kenyatta kwa muda mfupi ambao imebaki, kwa sababu lazima ikifika mwezi wa 8 aende nyumbani, lakini kwa huu muda ambao umebaki ajaribu juu chini apigane na ufisadi. Sisi kama wana ODM, wakati tutachukua hatamu wa uongozi ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, tutafanya mabadiliko ya kutosha na tutapigana na ufisadi kuanzia juu mpaka chini.
Oh. Naam.
Yeah.
Tutamalizia.
Ningependa kuguzia hilo jambo sana.
Yeah.
Muda umetuishia.
Ningependa kuguzia kidogo tafadhali.
Muda umeisha kabisa.
Ningependa kuguzia hilo jambo. Ningependa kusema ya kwamba ni kweli ni vizuri vile rais amesema mishahara ipunguzwe.
Sekunde 10. Naam.
Lakini pia tunataka kuona waheshimiwa na Mheshimiwa Wandayi, ningependa kukuuliza tafadhali, kama kweli unaamini ya kwamba mshahara wa waheshimiwa uende chini tafadhali, na hiyo tunaomba sisi kama Wakenya.
Naam.
Kwa sababu hiyo ndio inafanya hata watu wengine pia wadai mishahara mikubwa mikubwa.
Naam. Kama madaktari.
Tungependa ya kwamba kwa siku ambazo ziko sasa 14 tupate mjadala ambao utaenda bungeni ndio tuweze kupunguza mishahara kwa hii bunge. Kwa sababu tutakapoleta ile bunge ingine itakuwa maneno tofauti.
Changamoto hiyo. Naam. Naam, shukran sana. Tutamalizia hapo. Asilimia 72 ya Wakenya wanasema la, hawahisi uchumi. Asilimia 23 wanasema ndio wanahisi uchumi, na asilimia 5 wanasema hawana be wala te, hawaelewi chochote kuhusiana na haya mambo ama hawajui.
Kweli kabisa.
Bila shaka tuwashukuru sana Mheshimiwa Opiyo Wandayi kwa kuweza kufika pamoja na John Kaguchia. Shukran sana kwa kufika. Nasema asante mtazamaji kwa kuweza kutazama jukwaa la KTN. Nimekuwa wako Lofty Matambo. Tupatane kesho papa hapa, lakini utakuwa na mama yao Zubeda Koome. Kutoka kwangu sina la ziada. Tegea hapo hapo katika KTN News, manake taarifa zinakujia kupitia kituo chako hichi, naye Mashirima Kapombe. Uwe na utazamaji mwema. Asante sana.